Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Paula na Marioo, inasemekana Rayvanny amepata wivu sana, na hata haya ambayo mnayaona anamfanyia Faima ni kwa sababu anajaribu kuwa prove watu wrong kwamba ana furaha pia na Faima na issue kama hizo. Sasa kuna vitu ambavyo Mwijaku ameweza kuvifunguka kumhusu Rayvanny na kwamba yupo kwenye bifu zito sana na Marioo, na yote ni kwa sababu ya Paula na ishu kama hizo. Sasa sijui ni ya kweli ama Mwijaku anatunga tu, maana Mwijaku kupitia ukurasa wa Instagram ameshare akisema ni mpumbavu na ni upumbavu sana kugombana sababu ya mwanamke. Jiulize wewe ni wangapi kwake? Mmenikwaza sana kuendeleza roho za visasi. Akawatagi BASATA Tanzania na kusema ongeeni na hawa watoto wanapotea kimziki, wamejisahau na kuendeleza uasherati na visasi. Sasa anadai kuna bifu zito sana ambalo linaendelea kati ya Marioo na Rayvanny na wanamgombea Paula. Nafahamu kwa uwazi kabisa kwa hivi sasa Paula yupo na Rayvanny, yupo na Marioo na wamekuwa wakishare video na mapicha mbalimbali wakiwa kwenye mahaba mazito, lakini pia muda huo huo upande wa pili pia Rayvanny amekuwa akishare yupo na Faima tena wakionekana wenye furaha sana. Lakini cha ajabu wakati wao wakiendelea kuyafungukia haya, kuyafanya yale wanayofanya, Mwijaku kadai kuna bifu ambalo lipo linaendelea kati yao chini kwa chini. Wengine wakalihusisha na kile alichokifanya Rayvanny jana kwa kumposti Mimi Mars akiwa anadai watoto wazuri hawataki pesa za mawazo. So wengi wakawa wanadai ni mwendelezo wa visasi kati yake na Marioo. Sasa watu wengi wametoa comment baada ya kauli ya Mwijaku, nazisoma, lakini pia wakati nazisoma comment za wenzio, na wewe pia unapewa fursa ya kutoa comment yako kwenye comment section. Fanya hivyo, nitapita hapo kusikia maoni yako moja kwa moja. Niende kwenye comment bila kukupotezea wakati. Kuna wewe amesema kaka Mwijaku na wapendwa wote endelea kufa. Oho, haihusiani hiyo. Kuna wewe amesema yani Paula anawapeleka vibaya sana hawa vijana. Kuna huyo amesema acha kufuatilia mambo ya watu, hayawahusu, mtoto wa watu kawakosea nini? Huyo kasema hivyo. Kuna mwingine, wewe ndio unataka kuwachonganisha, tuliza wenge, kapige umbea huko sasa kwenye kipindi chenu cha Kiwaki. Kuna mwingine amesema umeongea nini wewe mshamba Mwijaku? Kuna mwingine amesema mwemba. Kuna mwingine amesema umeonea uwivu wa kugombanie wewe. Huyo anamuuliza Mwijaku anataka kugombaniwa yeye ama nini? Mwingine anasema sasa wanagombana nini na Vani Goma kaliachia mwenyewe? Huyo anauliza wanagombania kitu gani wakati Rayvanny mwenyewe ndiye aliyechagua kumwacha Paula na ishu kama hizo. Yes, watu wanatoa comment wakionekana kutokufurahishwa na kile kitu ambacho amekisema. Kuna mwingine amesema yani hichi kitoto kimewatembeza, kimetembeza, kinakitembeza kama Zuena. Sasa huyo anamwongelea Paula kwamba anajiachia na wanaume tofauti kama Zuena. Kuna mwingine anasema bado tupo na ushindi wetu wa kupigana kisa UTI, waende wakachukue pressure ya Yanga itawafaa. Kunasema kitoto chenyewe kile kimaraya jamani. Yes, comment ni mingi ila sitoweza kuzimaliza zote, naomba niishie hapo. Tafadhali endelea kunipa support, subscribe, like, comment pia share. Mpaka wakati ujao, kwa heri.